Wa Benjamin William Mkapa. Huyu ni shabiki wa Simba. Ndugu, habari yako?
Salama kabisa.
Watani wako leo wanaingia dimbani kucheza na USM Alger. Wewe huko hapa, nini ambacho kimekufanya ufike hapa?
Imenifanya nifike hapa kutokana timu zote zishatoka. Sasa upinzani tuweke pembeni, tuisapoti pamoja Yanga ifike mbali.
Unadhani ni kitu gani kilichokufanya kuvutia kuja hapa?
Ni yani uwezo na jitihada walizoonyesha Yanga mpaka kufika pale.
Si mmesema kwamba Yanga wamekutana na timu dhaifu?
Ndio Yanga imekutana na timu yenye uwezo wao ndio imefika pale. Ni halali yake. Fika hapo. Ni yani inatokea ni muda ina, kama zali lako likitokea limetokea. Ndio na uwezo. Ni zali na uwezo. Na uwezo, zali na uwezo. Simba ni makosa yetu tuliyofanya tukatoka.
Mna nini cha kujifunza msimu huu?
Msimu huu usajili mpana.
Kutoka kwetu.
Usajili mpana. Wamefanya usajili mpana, wamefanya matokeo yao yakawa mazuri. Sio usajili wetu tuliofanya sio mpana kweli. Kikosi cha kwanza tunacho, ila cha pili cha kuokoteza, ukweli ukuonekana.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Mimi nawaambia kwa sasa hivi tuisapoti Yanga kwa muda huu amalizie. Tuisapoti Yanga ichukue kombe, ilete kombe Afrika. Tanzania ilete kombe. Ila sie tujifunze kwa hichi walichofanya Yanga mwaka huu. Tujifunze. Fanya Yanga tufike mbali.
Nyie Simba mmesema kwamba mlishawahi kuingia fainali mwaka na 93. Wewe ulikuwepo?
Sijakuwepo. Sijakuwepo kweli. Wengi ukiangalia sasa wengi hawajakuwepo. Wengi hawajakuwepo. Wengi hawajakuwepo. Wewe kuna uzee wa sura tu wa maisha, lakini sio mwaka huu hujakuwepo. Tuongee ukweli. Lakini kwa miaka hii tuangalie, unajua miaka mingi ishapita. Kwa miaka hii Yanga wamefanya vizuri, amefika pale. Tuwapongeze kweli, maana tumezomeana mpaka mwenzetu kufika pale ni kitu kikubwa ujue. Sio kidogo. Tuwasapoti na sisi tujifunze hapa Yanga walipofikia, ili na mwakani au tupakapo inavyokuja tuwe na usajili mpana.
Mwekezaji Mo Dewji anakutazama kwa hivi sasa, unamwambia nini? Mo Dewji, mwekezaji wa Simba anakutazama hivi sasa, unamwambia nini?
Mimi Mo Dewji nachomshauri. Sasa nachomshauri asimamie usajili yeye mwenyewe. Maana akiwaachia watu atapata lawama kama mwaka huu alivyopata. Atapata lawama, asimamie bega tu bega. Awe kama baba hata shilingi 10 ile pale inapowekwa aione. Mo watu wanamlaumu, lakini sio Mo. Uongozi wa mkabili. Unaweza kusema bwana rais mbaya, ila kumbe kuna watu chini wanamharibia. Lakini Mo sio mbaya. Anatoa hela vizuri. Kuna watu wanamharibia. Mimi mwaka huu namuombea asimamie bega kwa bega. Hii kitu inatuma hata sie. Inatuma ni yaani wewe una usajili unafanya unatoa hela, watu hela, watu wanakula, watu wanataka na sawa dogo. Wanataka na sawa dogo mambo gani? Mbona gawa hela? Anatoa hela, kuna watu wanatuharibia. Kuna watu pale wanatuharibia. Wengi tu, uongozi wa chini, wapo chini. Hao kina kama kina Trageni, Magungu, kina nani wote hao. Weka pembeni. Weka pembeni. Simamia mwenyewe.
Mo aseme mwenyewe.
Simamia mwenyewe. Hatutaki ujinga huo gani kila mwaka tunalia sie. Wewe ndio robo finali. Robo finali tunataka tujifunze pale tulipoishia, twende mbele.
Lakini hata Yanga nao walikaa misimu minne, nyinyi mnaingia robo finali.
Sio umeona sana ni rais wao alipofanya? Kasimamia kitu umekiona. Rais kasimamia, umeona alichofanya. Aya, engineer kasimamia kitu kimeonekana. Sasa na yeye asimamie, sio unatoa hela unakaa ofisini. Unatoa hela unatoa ofisini. Simamie, Mo simamia. Tunataka solo robo finali.
Asimamie mwenyewe.
Ifike mbali, kama kujitangaza tushajitangaza jina kubwa sasa hivi Afrika tunaogopeka. Tunataka twende mbali.
Hawa jamaa wanakuambia kwamba wewe ni shemeji yao. Waulize kwa nani?
Kwa nani?
Bwana huyu si shemeji yetu. Yaani huyu tulitoa barua kwamba tunataka NMBC kombe. Umenielewa?
Sogea, sogea, sogea hapo kidogo.
Umenielewa? Akakataa, akasema na kupiga mbili. Umenielewa?
Nikamwambia kunipiga mbili ina maana nakuja kutoa posa. Umenielewa? Nimeenda nimetoa posa na mwisho wa picha Singida. Umenielewa? Singida akasema bwana wale kweli mashemeji zenu. Dodoma Jiji akaja akasemaje? Mo kakataa kukukabidhi mke na kukabidhini mimi ili mtaenda kulichukulia wapi? Mbeya City. Umenielewa? Ina maana hawa mashemeji zetu japokuwa wanakataa. Umenielewa?
Unajua unaposema shemeji, unaposema mimi huyu shemeji yangu, uweke vitu muhimu. Wewe mtu ukaishia robo finali klabu bingwa.
Kwanza akubali shemeji yetu.
Kwanza wanasema kubali shemeji yao.
Ngoja, ili ndio kujibu. Una Sibiria. Na wajibu kama mtihani unaenda kwa nani? Njia kwa njia, huwezi ukajibu wewe. Sababu ni nini umekubali? Umekubali kwa ajili gani?
Hapana, jibu.
Subiri na kujibu.
Mpeni nafasi, mpeni nafasi.
Kila mtihani una njia, huwezi ukaandika jibu tu. Saa ingine umegeuzea kwenye njia.
Tuna kwenye njia.
Wewe unamwambia mtu shemeji yako. Tulia. Unamwambia mtu shemeji yako. Wewe unaongea naye kafika robo finali, klabu bingwa mara ngapi ujue? Subiri mdogo mdogo, klabu bingwa. Kumbuka ile nafasi ya nani anatakiwa shiriki pale? Ile nafasi ya nani ile klabu bingwa? Tiketi ya nani anatakiwa akae pale?
Yanga.
Sasa kwa nini unitamishe shemeji yako?
Tumekugea nyingi.
Hakuna wewe nafasi yako mimi nimepeleka kule. Yaani mimi nimekutetea wewe kule. Heshima nimekuwa wewe. Huku shirikisho kwa nani msemaji wako wa zamani aliongea huko shirikisho kwa watu wa nini? Walofeli. Leo si mimi kwa leo nashukuru Yanga anatuletea kombe. Kama ujue hata NBC muda ukifika dakika 90 kuna watu special wanaleta kombe pale uwanjani. Ndio leo Yanga ile watuletea kombe. Raia vizuri lakini inajulikana. Ila mimi na support. Na support kama shabiki. Kuna shabiki maandazi na shabiki.
Sema mashemeji zetu.
Lili. Mimi na kama shabiki Lili nimekuja kwa support Na support Yanga bwana, tumekubali fresh msimu huu, ngoja tumalizie kitu kwa pamoja.
Yanga.
Tupate lala wote kwa pamoja furahi.
Sasa inabidi wajibu sasa. Umekubali wao kuwa wewe shemeji yao?
Huwa anaongelea wewe ni nani NBC. Hapa tupo nani shirikisho makombe ya kimataifa, huwezi kuongelea sasa hivi NBC. Tuongelea, ongelea kimataifa. Mimi siwezi kuambia shemeji. Shemeji mimi
Wewe umekuja kwenye sherehe ya shemeji leo.
nimekupiga mbili. Wewe ndio bingwa wa nani kombe.
Wewe ulikuwa mbishi mbishi.
Nimekupiga mbili. Hivi wewe bingwa wa kombe na mtu sio bingwa. Ule mtu sio bingwa anakupiga mbili, nani wako mheshimu hapo?
Shemeji.
Wewe mwenyewe wewe una uwezo. Mimi sina uwezo. Unakutana na mimi nakupiga mbili. Nani hapo anaonekana mwenye uwezo?
Wewe shemeji.
Nani anaonekana mwenye uwezo?
Mchumba tu leo.
Wewe ni pasari wetu.
Puliza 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 puliza. Hilo ndio
Kwa leo kiushabiki kabisa na kimapenzi ya Tanzania.
mashemeji.
Mimi napenda Yanga ishinde goli 3.
Mashemeji. Tumia neno mashemeji.
Maana Waarabu wana mbinu nyingi. Tukumbuke Waarabu pili wanabebana. Hilo ukitegemea usitegemea nani VAR. Eti unasema oh nitapiga VAR. Waarabu wanabebana hadi VAR kule watu wanamwaga pesa. Mimi nashangaa ishinde 3.
Yanga hii.
Ili ikienda kule wajue kule tunaenda hata kushambulia kidogo, tunajilinda sana sana nyuma. Na kitu kidogo umekatwa useme hebu umenyanyuka au ung'ang'anie refa bwana, twende tuangalie VAR. Tusiwe kibongo bongo, je tunafeli kitu kidogo tu. Mtu anafanya kosa pale, mtu kidogo anakausha, alalamiki. Wakati kingine unatakiwa mlalamike bwana VAR, aone kama Mwarabu anavyofanya. Unamkata kwenye 18 ili paulo analalamika kule. Mpira uende na washauri.
Unawashauri Yanga sasa.
Sio mcheza mpira.
Anashauri mashemeji.
Tunaongea hapa kisoka. Tunaongea kisoka.